Afu unachukulia hizi. Na yule bwana dozi yake kubwa.
Mm.
Na naelewa lakini vizuri.
Mm.
Basi bwana nyonde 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 mpaka kawa ana nguvu. Bibo vipi wewe hutaki kwenda hospitali wala nini? Bwana mimi naona na kifua. Anavuta mwingi bwana, sijua.
Mm.
Sasa wewe dozi yake kipindi mwenyewe yuko mzima, dozi anavuta mpaka cha 10 cha 5.
Mm.
Atakipata vipi kile? Nani atamnunulia?
Mm.
Maana zile CD4 zinazidi.
Kushuka.
Sisi wauni wake ndio hivyo, utampa gramu 1.
Mm.
Utampa kama vile mwenyewe anavyotafuta, haiwezekani.
Ah.
Basi yule bwana kawatikatika mpaka kaja akajifia.
Mm.
Unaona? Anapungua huyo. Kapotea hivi hivi. Basi tukaenda tunaanza kuisha sasa.
Mm. Kundi lenu sasa.
Kundi letu.
Kundi lianza kuisha sasa. Anakufa mmoja mmoja.
Limeingia dosari sasa. Yaani nishaanza kuingia dosari. Huyu bwana Robi naye akarudi Tanzania.
Na kundi lenu lilikuwa linaitwaje ni? Au mkulipa jina?
Kundi letu sisi jina likokuwa lina sema sisi tulikuwa tunajiita Wasizwa tu.
Eh. Eh. Wasizwa.
Na Watanzania kwa kweli wao walikuwa wanatuogopa.
Ah. Wa Tanzania.
Walikuwa wanatuogopa.
Unajua watu wengi sana na Chanjadi wanakufahamu sana.
Naam.
Wengi sana. Kuna jamaa mmoja yuko Uingereza amenipigia simu jana. Jana leo jana alinipigia simu jana kidogo imenitoka. Jamal kitu kama hicho Jamal. Anasema alikusikia tu stori zako, hajawahi kukuona. Anakusikia sana stori zako.
Asante.
Mm.
Sawa, na wako watu vile vile niliishi nao wapo Uingereza.
Mm.
Yupo kama mtu mmoja anaitwa Juma Chambiga, yuko Uingereza, nishapandanaga naye meli vile vile.
Mm. Mm.
Stori yenyewe nakwambia niendaga na Asia wapi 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 Japan wapi wapi, nilikuwa naye huyo.
Mm.
Yuko Uingereza. Na yuko mtu mmoja anaitwa nani, Kasere, naye yuko Uingereza vile vile.
Mm. Mm.
Na kuna mtu mwingine vile anaitwa Shaba Nkoki. Sasa huyo ndio swaiba wangu mkubwa,
Kidonda.
Kidonda.
Mm.
Hata maisha ya kusafisha vitu ilianza wote haya. Huyo yuko zake Australia yani.
Mm. Sasa hivi.
Na mimi nilivyokuwa huyo yupo, mimi sijaingia katika makundi ovyo ovyo.
Mm. Mm.
Nilikuwa katika mambo yetu kupanda meli tu. Hata ananipenda sana huyo jamaa. Ananikumbuka mpaka hivi leo huyo. Ananitumia gadi hela.
Mm.
Yuko Australia sema.
Australia.
Anaitwa Shaba Nkoki.
Shabakoki. Sawa, turudi pale ambapo mnaona group linapungua, washikaji wanakufa.
Sasa grupu sasa linapungua sasa.
Mm.
Bwana, hii inakuwa vipi sasa?
Mm.
Zisheni hii. Bibo kashaondoka.
Mm.
Au vipi bwana?
Mm.
Yule bwana kaenda Bongo huko, tunasikia kachuna ngozi.
Mm. Mm.
Haya. Hii inakuwaje bwana Robinson akachunwa ngozi?
Mm.
Haya, hatujakaa kaenda bwana Kapala.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Sasa pale tukabaki watu wawili.
Mm.
Katika kubaki watu wawili, wakaja watu wengine sasa.
Mm.
Watu wawili tumebaki wa Bongo, watu wawili wamebaki wa South Africa.
Mm.
Wakaja watu wengine sasa pale, wabongo wengine, kama kuna mtu akuita Chungwa Bovu,
Nasajili group sasa hapo. Mhm.
kuna mtu mwingine naye huyu naye kukaa sana na aliuawa vile vile, kuitwa Chivatoni atoka Mbagala. Unaona, huyo naye kukaa sana sema yeye naye aliuliwa.
Mm.
Naona bwana, ikawa grupu sasa limerudi tena vile vile, limeundwa upya.
Limeundwa upya tena. Mhm.
Unaelewa? Sasa tunavuta. Kuna siku tulimwingilia mtu mmoja anaitwa Mr. Brown. Huyo ni tajiri mkubwa
South Africa.
South Africa. Kama
Kama hapa tuseme Bakhresa hivi au tuseme Mo, utajiri wake yani.
Hajamfikia Bakhresa.
Au tuseme kama ni Chifu Godi. Chifu Godi Love.
Tuseme kama huyo, kwa sababu mtu ana magofa mtaa mzima.
Ah.
Na mali zake zingine sasa tuzijui, ana maduka magari nini nini, yani mtaa mzima, mtaa wake magofa yote yake, na ana maduka ya magari nini.
Mm.
Yule bwana tulimuingilia kwake.
Mm.
Katika kumuingilia kwake tukamkosa,
Mm.
hatujampata. Unaelewa?
Mm.
Lakini pale tulikuwa tushaingia mle ndani, tukakamata ngele tukafunga makamba, tukaingia mle ndani.
Mm.
Tulipoingia mle ndani tukakuta kuta hela tu juu juu zile nini na sasa sababu
Mm. Mm. Mm.
tukakutana na sefu sasa.
Mm.
Hilo sefu hilo tuseme kama ili chumba,
Mm.
lakini hivi limetengenezwa hivi kama hivi, lakini huo mlango wa sefu, mlango wake.
Mm. Mm.
Lakini kaeka mikeka yake ndio anaswalia hapo, kaeka kibla.
Mm.
Yaani sefu kaliweka kibla na hapo ndio kaeka mikeka yake anaswalia hapo, yani anaswali lakini lile sefu ndio analiswalia.
Mm. Mm. Kama Said Lugumi, eh?
Unaelewa? Lakini lile sefu kalitengeneza lakini kaliweka kibla.
Mm. Mm.
Na hapo ndio kuna mikeka yake ya kuswali nini kila kitu, ina maana akiswali hivi kama analiswalia hilo sefu.
Mm. Mm.
Katika sisi tulioingia pale kuna mmoja ana mashetani.
Mm.
Unanielewa?
Ana majini huyo ana. Mm.
Nikashangaa katufanya tulieni kwanza. Mimi sasa katika anatuambia tutulie, mimi mwenyewe nikanipigwa na butwa.
Mm.
Huyu bwana anatuambia tutulie sasa. Na kati hapa vipi?
Vipi?
Wakati hapa si ndio tushafika katika maini hapa.
Mm.
Kabisa tukatulia. Katika kutulia tumekaa kama lisaa zima ile anasukasuka. Mara anatutisha tuondokeni. Sisi hamna hata mtu mmoja alopinga.
Mm.
Au tumemfuata. Katika kuondoka akatuambia, oya pale mle ndani ndio ziko hela, lakini kuna mdudu mkubwa mle angetumiza.
Mm.
Sasa mimi nikamfikiria mdudu huyo mdudu gani?
Mm.
Nyoka au nini au nini? Umeona? Mimi sasa nikawa nimetulia tu, najua kutulia.
Umepata kama bubuwazi fulani hivi.
Na vile vile huyo Chifu hajafanya kitu hicho kama mara moja, kashafanya kama mara tatu.
Mm. Mm. Na yeye akiongea maana hapa.
Kuna siku nyingine vile vile tulikuwa tunaondoka katika sehemu pale, unajua Pretoria kuna sehemu zingine, South Africa kuna sehemu zingine zile zimetulia kimya.
Mm.
Yule akasimamisha gari, akasoma dua, akasoma dua, akasoma dua, akasoma dua, akasoma dua, akasoma dua, mpaka siku tukamwambia, bwana, hapa magari ya polisi yakipita sasa itakuwaje?
Itakuwaje?
Hataki kutusikiliza. Kumaliza dua tunaona kaigeuza gari, maana dereva alikuwa yeye mwenyewe kaigeuza.
Mm.
Tunarudi vipi? Na siku zote tunapigwa na butwa.
Mm.
Tukifika nyumbani tunamuuliza vipi, akatuambia muone wadudu wale walikuwa wamejazana barabarani. Si hatuoni kitu.
Mm.
Sasa mwenyewe kuna mimiti mikubwa mikubwa sio juu, alafu ndio bonge la garden.
Mm.
Muone wadudu wale walikuwa wamesimama. Tuambie kwa hiyo tukawa tunamjua, tunajua kama huyu mdudu.
Najua sasa ndio ashakwambia tusiingie hapa tuondoke zetu pale kwenye self sasa. Mhm.
Pale tukaondoka.
Mm.
Katika kuondoka, lakini tulikuwa tushachukua pale hela hela kidogo na vizabu zabu.
Mm.
Ndio juu juu saa hizi nini.
Mm.
Mwenyewe alikuwa kaacha katika madro madro. Umeona bwana. Ndio kumuuliza anatuambia bwana pale kuna mdudu mkubwa ungetuumiza mle ndani.
Mm. Mm.
Hela yako tusingechukua ile.
Mm.
Watu wote sisi hatujakataa kutokana na yale mazingira tulivyoyaona pale.
Mm.
Kama mimi mmoja wapo nilishangaa.
Mm.
Na huyu analiswalia lidude.
Mm.
Unaona huyu analiswalia hela yake au ile nini ile safe.
Mm.
Kumbe mle ndani kwa kuna mdudu, kuna mdudu.
Mdudu. Mm.
Yule bwana ndo anaojua na ndo anaongea. Ona haya bwana.
Bwana tulivyokaa tukaenda zetu Johannesburg,
Mm.
na sehemu tumeenda kuingia sasa ndani, tumeenda kuingia nyumba kama hii,
Mm. Mm. Mm.
tumeingia vizuri, tumemkuta mtoto wa kike mmoja tu
Mm. Mm.
anakoga, lakini mtoto wenyewe wa kike anakoga
Mm. Mm.
ni kigoli tayari, maziwa haya, unaelewa?
Mm. Mhm. Endelea, ha?
Sasa